Yes, bwana, huenda ikawa ni moja kati ya matukio makubwa sana ambayo yameshawahi kutokea nchini kwetu. Ni tukio ambalo hakika litaweza kusahaulika. Kongole nyingi ziende kwa Steve Nyerere ambaye ni mwenyekiti wa tasnia, maana nikasema kwamba mwenyekiti wa Mama Ongea na Mwanao ama mwenyekiti wa wasanii wote, mmoja kati ya watu ambao wametoa wazo wa kuwa na kitu kama hiki sambamba na wasanii wote ambao wameshiriki uwepo wa kitu kama hiki. Jambo linaitwa Faraja ya Tasnia, moja kati ya matukio makubwa ambayo yamewahi kutokea nchini kwetu. Ni kutoka maeneo ya viwanja vya Leaders ambapo leo panakwenda kufanyika tukio la kuwaenzi ama kuwakumbuka wasanii, watu maarufu wote ambao walishawahi kutokea nchini kwetu, nchini Tanzania. Kwa maana nyingine naweza nikasema kwamba ni siku ya kipekee ambayo anakwenda kutoa pole kwa watu wote ambao wapo kwenye sanaa nchini. Kuna picha nyingi ambazo zipo nyuma yangu kama unaweza kuziona, na nitajaribu kutembelea kwenye picha moja badala ya nyingine niweze kukuonyesha kwamba huyu ni nani na anatoka kwenye sehemu gani, niseme kama ni mcheza mpira, kama ni msanii wa nyimbo, kama ni mwigizaji, na kwenda kukuonyesha picha moja badala ya nyingine. Na hivi ndivyo hali ilivyo maeneo ya hapa viwanja vya Leaders Club. Hivi sasa ni majira ya saa 2 za asubuhi kama ilivyoelezwa kwamba tukio zima litaanza majira saa 2 mpaka majira ya saa 6 za usiku na kuonyesha picha moja badala ya nyingine. Miongoni mwa wasanii ambao Faraja ya Tasnia inakwenda kuwakumbuka ni Steven Charles Kanumba. Takuwa ni mwenye kutenda dhambi nisiposema kwamba Kanumba ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanya makubwa sana kwenye kiwanda hiki cha filamu na maigizo kwa ujumla. Kuna wasanii wengi ambao wanajivunia uwepo wa Steven Kanumba, ama kuna wasanii wengi ambao wanasema kwamba bila Kanumba nisinge kuwepo hapa nilipo. Heshima nyingi ziende kwa Steven Charles Kanumba huko alipo. Kile ambacho amekitengeneza bila shaka kwa sasa kinafanya kazi zaidi na zaidi. Tasnia ya filamu itaendelea kumkumbuka kwa mengi ambayo ameyafanya. Huyu ni Steven Charles Kanumba. Picha inayofuata hapa ni Bi Kidude, mmoja kati ya wasanii wakubwa ambao hakika tasnia ina lazima imkumbuke. Faraja Tasnia ni miongoni mwa wasanii ambao leo wapo kwenye listi wanakwenda kukumbuka kwa kile ambacho wamekifanya. Kuna mengi sana ambayo Bi Kidude ameyafanya. Nikisema kwamba nielezee muda huu sidhani kama naweza nikamaliza, lakini ni miongoni mwa wasanii ambao tasnia ya mziki inajivunia uwepo wake. Bila Bi Kidude, Bi Kidude amechonga njia, wasanii wengi wanapita. Nikukumbushe tu juzi tu hapa kuna mmoja kati ya wasanii ambaye ni Frida Amani ametoa nyimbo na amezungumza mengi sana kuhusiana na Bi Kidude. Heshima nyingi ziende kwa Bi Kidude, mmoja kati ya wasanii ambao Faraja ya Tasnia inakwenda kuwakumbuka siku ya leo. Huyu ni Bi Kidude, Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Faraja ya Tasnia miongoni mwa wasanii ambao siku ya leo wanakwenda kukumbukwa kwa mchango wake kunako tasnia hii ni pamoja na Godzilla, mmoja kati ya wasanii ambao wameyafanya makubwa sana kunako kiwanda cha mziki. Kuna mengi sana ya kufurahisha, mengi sana ya kujifunza kunako kipaji cha ndugu yetu ambaye kwa sasa tupo naye duniani, Godzilla, mmoja kati ya wasanii ambao wana talent kubwa sana kunako masuala mazima ya freestyle. Ukizungumzia freestyle nchini, kama hujamtaja Godzilla bila shaka unakuwa utendi haki kabisa. Godzilla ni miongoni mwa wasanii ambao watakumbukwa daima na daima. Wasanii wakasema hapana bwana, Godzilla ana mengi ambayo ameyafanya kunako tasnia ya mziki nchini. Wacha na yeye tuoneshe heshima kwake, wacha na yeye tumkumbuke kwa kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo Faraja ya Tasnia pia inakwenda kumkumbuka Godzilla kwa mengi ambayo ameyafanya. Yes, miongoni mwa watu ambao hakika Faraja ya Tasnia inakwenda kuwakumbuka siku ya leo ambapo wasanii wameungana ni pamoja na Ephraim Kibonde, mmoja kati ya watu ambao wamefanya makubwa sana kunako tasnia ya habari. Nikukumbushe tu Ephraim Kibonde alikuwa ni miongoni mwa waandishi ambao walikuwa wanafanya kazi kunako kampuni ama naweza kusema kwamba kupitia Clouds Media kunako kipindi cha Jahazi. Ukizungumzia Ephraim Kibonde hapo namzungumzia mtu kama Gardner Habash. Huyu ni Ephraim Kibonde, ni miongoni mwa watu ambao hakika leo wanakwenda kuenziwa. Mungu ailaze roho ya marehemu, roho ya Ephraim Kibonde mahala pema peponi, amin. Na ndivyo ambavyo tupo hapa kwa ajili ya kuenza kwa enzi. Mwingine ambaye tasnia leo inakwenda kuwakumbuka ama Faraja ya Tasnia ni Mandojo. Kuna historia ya kuumiza sana kwenye kifo cha msanii huyu Mandojo, mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wanatengeneza kapo nzuri sana kati ya Mandojo na Domokaya. Ni miongoni mwa wasanii ambao wamefariki hivi karibuni. Taarifa zao za kifo imetoka hivi karibuni. Ni imepita tu miezi kadhaa, bila shaka hata maumivu familia yake bado hawajamaliza. Huyu ni Mandojo. Psst, Kuna mengi ya kuongea, lakini sidhani kama itakuwa ni sahihi kuweza kuongea hapa, lakini ni miongoni mwa wasanii ambao faraja ya tasnia inakwenda kuwakumbuka kwa mengi ambayo amekuwa akiyafanya kunako tasnia hii ya mziki. Huyu ni Mandojo, Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi, Mungu apunguzie adhabu ya kaburi. Ionekane kwamba yes, faraja ya tasnia ni miongoni mwa event ambayo kwa mara ya kwanza inakwenda kusimikwa nchini, na miongoni mwa watu ambao hakika tasnia inakwenda kuwakumbuka ni pamoja na Ruge Mutahaba, moja kati ya watu ambao hakika wasanii wengi sana wanajivunia uwepo wake. Kuna wengi ambao wameonyeshwa njia na Ruge, kuna wengi ambao wanajivunia uwepo wa Ruge, kuna wengi ambao kwa sasa wanafanya makubwa kwa jinsi ambavyo walivyotengenezwa na Ruge Mutahaba, moja kati ya wakurugenzi wa Clouds Media. Wasanii kwa ujumla watakwenda kumkumbuka kwa mchango wake ambao ameufanya nchini. Kuna mengi ambayo ameyafanya, nikisema nielezee muda huu sidhani kama itakuwa sawa, nitakuwa sawa ama naweza nikasema kwamba naweza nikamaliza, lakini huyu ni Ruge Mutahaba, mmoja kati ya wasanii ambao leo wanakwenda kukumbukwa juu ya mchango wao ambao wameufanya kwenye sanaa. Faraja ya tasnia inakwenda kumkumbuka Ruge Mutahaba. Mungu ailaze roho ya marehemu mara pema peponi, amen. Ama hakika nitakuwa natenda dhambi nisiposema kama kuna vitu ambavyo vikubwa vimefanywa na Mangwea alafu nisiviseme. Moja kati ya wasanii ambao ukizungumzia swala zima la freestyle naweza nikasema ni king. Sidhani kama mpaka sasa kuna mtu ambaye anaweza akaziba pengo lake. Moja kati ya wasanii ambao siku ya leo faraja ya tasnia inakwenda kuwakumbuka, Albert Mangwea. Kuna mengi sana ambayo tunapaswa tujifunze kupitia kwa ndugu yetu. Bila shaka kwa sasa hayupo, lakini kubwa zaidi tuseme tu kwamba tumwombee kwa Mwenyezi Mungu, Mungu aweze kumpunguzia adhabu ya kabri, Mungu aweze kumpa makazi milele. Huyu ni Albert Mangwea, ni miongoni mwa wasanii ambao siku ya leo faraja ya tasnia inakwenda kuwakumbuka. Miongoni mwa watu wakubwa ambapo faraja ya tasnia leo inakwenda kuwakumbuka ni pamoja na Mzee Jengua, mmoja kati ya wasanii wa maigizo na filamu kwa ujumla ambao wameshafanya makubwa sana kunako tasnia ama kiwanda hiko. Mzee Jengua ni miongoni mwa wasanii ambao hakika leo wasanii wengi sana wanakwenda kuwakumbuka kutokana na mchango ambao aliweza kuleta kunako tasnia hiyo ya filamu. Mungu ailaze roho ya marehemu mara pema peponi, kibidi tena Mungu aweze kumpunguzia adhabu ya kaburi. Huyu ni Mzee Jengua, mmoja kati ya wasanii wa filamu na maigizo kwa ujumla, ambapo faraja ya tasnia inakwenda kuwakumbuka. Yes, bwana, kama nilivyoweza kuambia kwamba nakwenda kukuonyesha picha za watu wote ambao tukio hili la faraja ya sanaa, faraja ya tasnia inakwenda kuhusu. Namba moja ambayo nimepanga nikuoneshe kama unaweza kuona hapo ni amini kwamba ni faraja ya tasnia, tunamkumbuka daima James Dando. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia mziki wa kitambo, mziki wa enzi hizo, bila shaka utakuwa unamfahamu James, amini kwamba James Dando, moja kati ya wasanii ambao waliweza kufanya vizuri sana kwa siku za nyuma, siku za huko kitambo na hiko. Watoto 2000 bila shaka huenda kawa hawamfahamu, lakini wengi ambao wamezaliwa 90 90 80, James Dando bila shaka wanakwenda kumuona. Ndio huyu hapo, mwingine ni huyu hapa anaitwa Samu wa Ukweli, mmoja kati ya watu ambao walitikisa sana. Samu wa Ukweli ni miongoni mwa wasanii wa kizazi cha mziki wa Bongo Flava, ambapo kwenye miaka ya 2008 2009 alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walitikisa kweli kweli. Ni msanii ambaye hakika sidhani kama aliweza kufaidi matunda ya sanaa. Ni kipindi ambacho kifupi tu alikuwa ametoka kimziki na umauti ukamkuta. Kipindi ambacho Samu wa Ukweli anatikisa ni kipindi ambacho malegend wetu wa sasa walikuwa bado, nazungumzia mtu kama Harmonize, Diamond kidogo labda Alikiba alikuwepo, lakini Samu wa Ukweli ni moja kati ya wasanii ambao daima watakwenda kukumbuka. Mwingine anayefuata hapa ni Sharo Millionaire. Sharo Millionaire, moja kati ya wasanii ambao ama hakika tukio hili la faraja ya tasnia linakwenda kuwahusu. Sina mengi kumwelezea Sharo Millionaire, moja kati ya wasanii ambao hakika na mwenyewe alikuwa ni mtu ambaye hajafaidi sana matunda ya sanaa yake. Ni msanii ambaye Alipata umaarufu muda mfupi tu, au naweza kusema kwamba alivyohiti tu na umauti ukamkuta. Huko alipo tunaendelea kumwombea Mungu aweze kumlaza mahala pema peponi, na kubwa zaidi aweze kumpunguzia adhabu ya kaburi. Huyu ni Sharo Milionea, mmoja kati ya wasanii ambao leo faraja ya tasnia inakwenda kuwakumbuka.